Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuwa mazito huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa kuna hii video ya Rita akijitambulisha kwamba bwana yeye anaitwa Mrs. Nasibu Abdul. Mrs. Nasibu Abdul. Huyu ni mwanadada Rita, na hii ni kuonesha tu kwamba by the way hizi ni video ambazo kwa sasa zinasambaa, zimevuja huko kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba Rita alivyokuwa penzini na Diamond Platnumz. Sasa na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuziona hizi video. So ya kwanza ndo hiyo. Hebu nadhani tumsikilize hapo akijitambulisha kwamba yeye ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, yeye ni mke halali kabisa wa Simba la Masimba.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul. Naitwa Mrs. Nasib Abdul.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kweli mjini bwana, ni kuchangamkia fursa, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mwanaume gani jamani huna haki ya kuingia, kwamba mwanaume gani jamani mtu huna haki ya kuingia period, yani uwe kama paka kweli jamani. Kwa sababu hii ni kuhusiana na kile ambacho Rita alikisema kwamba kipindi amekwenda South Africa Rita aliingia period, lakini Diamond Platnumz akahama kwenye chumba ambacho alikuwa amelala yeye na Rita, akaenda kwenye chumba jirani ambako alikuwa amelala Fantana. So akaenda kufanya mapenzi na Fantana, kisa tu Rita alikuwa period. Sasa huyu hapa anasema kwamba mwanaume gani jamani mtu huna haki hata kuingia period jamani, uwe kama paka kweli. Kwa sababu kwamba ndo kakome kuingilia mahusiano ya watu, kalitegemea katapata huduma kila siku, lakini ndo hivyo imekula kwake. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba alikuwa mke wake akamtelekezea familia ama kwamba bwana huyu akaza kwamba Diamond Platnumz ananyanyasa sana wanawake kingono, afunguliwe kesi mashtaka kama afunguliwe kesi ya mashtaka kama P Diddy kwamba akisachiwa huyo kwamba hawatakosa mafuta ya parachuti. Yakaza kwamba sasa Diamond Platnumz akatuheshimisha sana wanaume aisee. Kwa sababu kwamba mimi nilivyoona Zuchu anapendwa na Diamond Platnumz bwana, hizo zingine ni tamaa tu, ndio maana hata anajitahidi sana kumtetea hadharani. Watu wanafiki sana isee. Kuna wanaotamani waume zao wa ndoa kabisa, na kwamba kuna wanaowafumania okay, wanaume zao wa ndoa kabisa na wanawasamehe. Kuna wanaokuta mapicha ya uchi kabisa kwenye simu za wapenzi wao na wanawasamehe. Wanaume wa Afrika asilimia kubwa karibia wote tabia zao zinafanana, yani wanamuoba Diamond Platnumz mkosefu, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba yani wanamuona Diamond Platnumz mkosefu na Zuchu king'ang'a, ila bora Zuchu haoneshwi live, na likitokea mpenzi wake hukana, hao wa nje sasa, wengine ndani hupewa majibu ya hovyo kabisa, lakini bado wapo wameganda na wanaume hao hao. Hebu acheni unafiki jamani, bora Diamond Platnumz anafanya kwa siri na heshima na anampenda mpenzi wake Zuchu na anamweka kipaumbele kuliko wengine. Wengine wanapuuzwa na matukio wanapigwa. Kwa sababu kwamba Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee. Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee. Yakasa pia kwamba na atapauka kweli kweli, atapauka huyo Rita. Anasema kwamba na sio Zuchu. Zuchu halilii kodi kwa sababu kwamba we naye Zuchu anajilipia mwenyewe kwa kutumika. Huyo akaja akasema pia kwamba ndugu watazamaji mpo, kwa sababu kwamba hii nchi bwana kikubwa ni bando tu, yani kila kitu utakiona. Kwa sababu kwamba watu hawaelewi kucheza na fursa, vita vya panzi nyie. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii nchi bwana kikubwa bando. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema Anasemaje huyo? Anasema kwamba yani mimi sikuamini kuwa Diamond Platnumz kalala na Fantana, nilijua ni movie tu. Zuchu akimbie, Diamond sio mtu sahihi kabisa. Yakasema pia kwamba mwache ajikanyage. Anasema kwamba duniani hakuna haki hapa, kwamba duniani hakuna haki hapa, badala ya Rita atakuwa Nida sasa. Yakasema kwamba anasema safi sana. Anasema kwamba anasema kwamba da, ila hili varangati bwana, kila mtu anataka ahusike. Anasema kwamba haya wapeleka chai jera tupo pia, kwa sababu Diamond Platnumz ikasema kwamba huyu mrembo tayari taarifa ziko kwenye vyombo vya sheria. Huyu akasema kwamba Simba amekimbia kulipa kodi, mimi ni nani nilipe? Anasema nikiombwa kodi napiga simu ustawi. Huyu akaja akasema pia kwamba acha, anasema kwamba acheni kutetea ujinga jamani, huyo sio mke wa pili. Hayo ni maisha ya wanaume, hata mababu zetu walifanya na majibu zetu hawakuondoka. Na majibu zetu hawakuondoka. Hapa majibu hao walikuwa wamesha mabibi zetu hawakuondoka. Sioni cha ajabu hapo, wanaume wote wanafanyaga haya, ila kunya anyekukwa kinyabata kaarisha. Hebu acheni chuki bwana, kuna wanawake wanapigwa matukio na waume zao na hawaondoki. Kitu ambacho anasema kwamba ndio atoke Zuchu kwa ujinga kama huu, sio kweli. Huyo binti njaa zake tu ndo zimemponza. Anasema kwamba tuletee mambo ya siasa. Tuleteni mambo ya siasa, acheneni na haya mambo ya wanaume kuchiti, ni mambo ya kawaida tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba atafutwe Onesimo, majibu kamili ndo anayo. Huyu akasema pia kwamba anasemaje, bora atulie kabisa, kodi hana. Mwanasheria akipelekewa kesi mahakamani sijui atapata wapi. Anasema kwamba atapata wapi pesa ya kulipa mwanasheria. Kasa kwamba ila Baba Tifa jamani, nimecheka Kihindi. Zuchu alivyoimba hajafuata makalio, amekipenda kifua, alijua kifua anacho yeye tu. Haya sasa Rita naye anacho na kamguu na kakalio kakifua na yeye anacho. Anasema sijui angemwimbia nini aisee. Anasemaje wewe? Anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli anahudhuria sana vikao vya wanaume mpaka tukampa uwenyekiti. Anasema kwamba ana present wanaume wote Tanzania. Diamond Platnumz achana naye atakuchanganya huyo.